Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo atafuatiwa na Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela. Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi ya kuchangia katika wizara yetu mpya hii ya mipango na uwekezaji. Mahususi Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli ameanzisha wizara hii na kwa umakini kabisa akaweka wizara hii chini ya ofisi yake ili aweze kuendelea kuisimamia vizuri. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo kwa kuwa waziri wa kwanza kuongoza wizara hii, na naamini ndugu yangu kwa weledi wako umepewa ukapteni kuhakikisha kwamba sasa jahazi linakwenda vizuri, lakini na wewe ukisaidiana na wenzako katibu mkuu dada yetu Dr. Tausi Kida na watendaji wako wakuu wote, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango ndugu Lawrence Mafuru, msajili wa hazina ndugu Nehemia Mchechu, lakini pia mkurugenzi mkuu wa EPZA Charles Itembe na mkurugenzi wa TIC Gilead Teri, lakini pia na watumishi wote ndani ya wizara hii. Mheshimiwa Spika, mahususi kabisa naomba kutumia mchango wangu katika wizara hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jambo la kihistoria katika uwekezaji ndani ya taifa letu. Na jambo lenyewe Mheshimiwa Spika ni jana tumeona treni yetu ya SGR kwa mara ya kwanza inatembea kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na ikibeba viongozi na imetumia takribani masaa 4. Ni jambo la kujipongeza sana katika ukombozi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, tunaona kazi njema ya wizara hii, na mimi nikisema ni mjumbe wa kamati na makamu mwenyekiti wa kamati ambayo inasimamia kamati hii. Wanafanya kazi nzuri sana, na tumeona katika mpango wa kurekebisha mazingira ya biashara, yani blueprint, kuna mambo mengi ambayo yamefanyika mpaka leo. Mheshimiwa Spika, tunaona mapitio ya sheria ambazo zilikuwa zinabainika kuchelewesha au kukwamisha uwekezaji ndani ya nchi yetu, na mpaka leo tunaona zaidi ya sheria 55 zimeshafanywa mapitio. Lakini tunaona tozo mbalimbali ambazo zilionekana kwamba hizi tozo zinaweza kukuleta kero na zimeweza kupunguzwa au zingine kufutwa. Zaidi ya tozo 374 Mheshimiwa Spika zimefanywa marekebisho. Ni jambo la kujipongeza sana kwa kuleta mazingira ya uwekezaji ndani ya nchi yetu yakawa ya huru zaidi na kuvutia sana wawekezaji wetu. Mheshimiwa Spika, wizara hii haijaishia hapo, imeendelea kuunganisha majukumu ya taasisi yale yanayofanana na kuondoa yale yanayoingiliana. Tumeona taarifa ya Mheshimiwa Waziri asubuhi hapa, ameunganisha taasisi nyingi, lakini tukiangalia mahususi tunaona kweli wakati mwingine unasema wakati wote tulikuwa wapi? Ukiona bodi ya maziwa na bodi ya nyama sasa hivi zinaenda kutengeneza bodi ya mifugo. Kwa kweli ukiangalia yale majukumu yaliyoko ndani ya bodi hizo ni kama yanafanana. Lakini ukiangalia sasa katika taasisi ya utafiti wa tumbaku, ilikuwa taasisi ya utafiti wa kahawa, sasa hivi tunaona taasisi ya utafiti wa kilimo. Ni mambo ambayo kwa kweli ukiangalia na matokeo yake unajivunia kwamba nchi yetu kwa kweli imedhamiria kuhakikisha kwamba inaweka mazingira mazuri ya uwekezaji, lakini pia na kurahisisha uwekezaji ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, katika maeneo haya tunaona kweli pia kuna tume ya mipango ambayo iko katika maandalizi ya dira ya maendeleo ya taifa 2050. Lakini tunaona dira ndo kiongozi na mwongozo unaosaidia katika kuendesha nchi. Kwa hiyo tunaamini dira hii ikishakamilika ya 2050, basi nchi yetu itakuwa katika mwelekeo ambao kila kiongozi anayekuja anafuata mwongozo huo. Lakini Mheshimiwa Spika, katika eneo hilo tunaona dira yetu lazima ifungamanishe nchi yetu na malengo ya kikanda na kimataifa. Tunayo malengo ya Africa Agenda 2063 ambayo lazima tujifungamanishe nayo, lakini tunayo malengo ya East Africa Vision 2050, lakini pia tunayo malengo ya SADC Vision 2050. Haya yote na nchi yetu ikiwa na dira ambayo imekuwa reflected katika eneo hilo, basi tunaamini kwamba tutakwenda vizuri. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili mimi niombe tu ufafanuzi wa wizara wakija kuwasilisha. Tunaona Mheshimiwa Spika, mchakato wa kumaliza mchakato wa kutengeneza hii dira ya taifa ya 2050 inapitia kama hatua tatu. Tunaona katika maandalizi ya awali, tunaona katika usanifu, lakini na uidhinishaji. Tukiangalia huu muda na ukiangalia katikati hapo Mheshimiwa Spika, inapitia katika maeneo mbalimbali kukusanya maoni ya wadau. Ni kwa kweli ni process ambayo ni ndefu.
Lakini sasa hii dira yetu ya 2025 inakaribia mwisho. Kwa hiyo watupe comfort na msimamo wa serikali kwamba ni kwa jinsi gani wataweza kucatch up katika muda huo kabla hii dira 2025 haijaisha, basi na hii angalau imeshakuwa in place kwa ajili ya kutake over na nchi yetu sasa iendelee kusonga mbele. Mheshimiwa Spika, mimi kimsingi nitaongelea katika swala la kujumuisha mienendo ya kikanda na kimataifa, na hiyo kuleta sisi tukawa sehemu ya nchi, malengo niliyotaja Africa Agenda, East Africa Vision na SADC na za kimataifa. Mheshimiwa Spika, nitaongelea swala la health safety na nitaangalia vis-a-vis na Bureau of Standards. Mheshimiwa Spika, ni declare kwamba once upon the time nilikuwa mtumishi ndani ya taasisi ambayo inasimamia swala la afya, na katika eneo hili kwa weredi ambao nimeuona ndani ya Wizara hii ya Mipango na Uwekezaji, kwa weredi naoona kwa wasaidizi wa Mheshimiwa Waziri, ili swala sitasita kulisema, na Mheshimiwa Waziri naomba unisikilize vizuri. Hapa nadili na health safety vis-a-vis Bureau of Standards. Mheshimiwa Spika, mwaka 2003 Bodi ya Madawa na Tume ya Kudhibiti Chakula Salama Tanzania ziliunganishwa. Hiyo tume ya chakula ilikuwa inaitwa TUCTA. Na lengo la kuunganisha bodi ya dawa na tume ya kudhibiti chakula ilikuwa ni kuunganisha nguvu moja ya udhibiti, lakini kuunda chombo ambacho ni kimoja, yani kuleta harmonization. Lakini pia ililenga kupanua wigo katika udhibiti, kuongeza bidhaa zingine za vifaa tiba na vipodozi, iungane na dawa na chakula iwe moja. Mheshimiwa Spika, msingi wa udhibiti huu unazingatia malengo ya kikanda na malengo ya kitaifa, yani regional and international best practice duniani kote. Mheshimiwa Spika, ukiangalia katika maeneo hayo, upande wa Bureau of Standards sio wadhibiti wa bidhaa ambazo zinahusiana na afya ya binadamu, sio wadhibiti wa bidhaa ambazo zinahusiana na afya ya wanyama, sio wadhibiti wa bidhaa ambazo zinahusiana na afya ya mimea. Manake Mheshimiwa Spika, viongozi wangu wakienda kuangalia kwenye sanitary and phytosanitary agreement ya World Trade Organization watakuta haya mambo yote yameainishwa pale, yanaenda vizuri. Sasa Mheshimiwa Spika, ushauri wangu kwa serikali, ukiangalia duniani kote Mheshimiwa Spika, zimeunda chombo cha udhibiti na kuweka bidhaa zote ndani ya mamlaka moja. Wameweka dawa ndani ya mamlaka moja, wameweka chakula ndani ya mamlaka moja, wameweka vipodozi na vifaa tiba. Mheshimiwa Spika, naelewa nchi yetu inawezekana kuna vitu ambavyo iliona, na hasa mimi najua changamoto zilikuwa ni tozo mbalimbali, lakini sio huo uhalisia wa health safety katika bidhaa hizo. Mheshimiwa Spika, tukitoka hapa twende Kenya, hapa jirani. Wanayo Kenya Food and Drugs Authority ambayo inasimamia bidhaa zote. Lakini nenda Marekani utakuta kuna USFDA, nenda Canada, Health Canada inasimamia vyote, nenda China utakuta CFDA, nenda India kuna India FDA, nenda Thailand utakuta Thailand Thai FDA, nenda Singapore na Ghana, Ghana FDA. Lakini mheshimiwa, cha kushangaza na kizuri zaidi, mtoto wetu ambaye amezaliwa hapa Zanzibar visiwani, Zanzibar Food and Drugs Authority, ambaye tumemlea sisi na sasa hivi anafanya kazi nzuri iliyotukuka, yeye bado ni taasisi moja ambayo inasimamia bidhaa za chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba. Mheshimiwa Spika, naongea haya kama sehemu ya utaalamu wangu kwamba pamoja na changamoto za kibiashara ambazo na mimi naungana na wizara kwa kazi nzuri wanayoifanya zitatuliwe, lakini tunapokuja kwenye suala la afya kidunia, mimi niombe Mheshimiwa Profesa Kitila, wewe ni mweredi pamoja na wasaidizi wake, ili swala tulichukulie kwa mtazamo wa kawaida wa juu. Leo tunazo bidhaa nyingi mtaani ambazo ni za chakula. Leo tunazo bidhaa nyingi za vipodozi, na mimi kila simama nasema hilo swala. Hii nchi tunaendelea kubana matumizi. Hatuwezi kuwa tunatafuta dawa lakini vyakula vilivyoko huko mtaani na vipodozi vinaenda kutumia zile dawa na vingine kuathiri hata afya za wananchi. Kwa hiyo mimi niombe tukiweka udhibiti mzuri katika bidhaa hizi, na Mheshimiwa Spika, sioni serikali inakosa nini kwenda na mfumo kama ambavyo malengo yetu katika blueprint yanatutaka kujumuisha mienendo ya kikanda na kimataifa, tukaenda kama nchi zingine. Na mimi niombe sana Mheshimiwa, katika eneo hili swala la vyakula, swala la vipodozi, mimi sina interest na wizara yoyote, lakini naiangalia serikali yangu kwamba ifanye kazi vizuri, imsaidie mwananchi kulinda afya yake, isaidie kabisa katika udhibiti bidhaa hizo ambazo Mheshimiwa Spika, bidhaa hizo zote zina market sana sokoni, na tukisikiliza wafanyabiashara wetu wakataka mteremko bila sisi kuweka udhibiti ambao unatakiwa, Kidunia na kikanda. Mheshimiwa Spika, na sita kusema kwa kweli huko mbele tunakokwenda, dawa, bajeti ya dawa itaongezeka, vifaa tiba ambavyo tunanunua vitatosha, lakini pia na hospitali anazojenga Mheshimiwa Rais hazitatosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana na nihitimishe kwa kusema, Mheshimiwa Waziri, angalia kwenye blueprint yako, page nyingi zimeelezea kwa kinaga ubaga hivi bidhaa zinatakiwa kusimamia nini. Naamini kwa uweledi wako utaweza kufanya vizuri. Mheshimiwa Spika, kwa kengele ya pili naomba nikushukuru na naunga mkono hoja.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Mheshimiwa.